Na kule Kisumu, kwa sababu Kenya ni moja, na lazima nikikuja Meru pia niende Kisii. Iko makosa hapo? Si nikienda Meru alafu niende Kitui ni sawa? Si nikuja Meru alafu niende Turkana ni sawa? Nikikuja Meru niende Tharaka Nithi alafu niende Narok ni sawa? Kwa sababu mimi ni naibu wa rais wa Kenya mzima, na hiyo sio kusema sitakuja Meru, nitakuja Meru hata kama ni kila siku, lakini nikikuja Meru naenda mahali ile ingine, nikikuja Meru naenda mahali ile ingine. Si namna hiyo? Hao watu hawawezani na sisi. We will deal with them from the ground, from the air, from the forest, from the desert. Paka they will find us everywhere. Wengine walipatiwa kazi kubwa wakashindwa. Mtu unaanza kuchochea wananchi, oh sijui nini, sijui watu ya Kirima. Sasa watu yetu wako kila mahali. Watu yetu wako Rift Valley, wako Pwani, Wameru wengi wako Mombasa. Ukichochea ukabila, wale Wameru wako Mombasa, si watapata matatizo na majirani zao huko? Ni maka na te manto betu. Si mungetaka Kenya ikuwe na umoja jameni? Tuwe na taifa moja. Kwa sababu sisi ni wanabiashara, tuko kila mahali, tungetaka mahali watu wetu wawe na heshima na wakae vizuri na majirani zao, mahali walipo ndio kwao. Hata nilienda kule Lamu nikakuta Wameru wengi, Watharaka wengi, Wagikuyu wengi, na huko Lamu ndio kwao. Si wakae huko na amani na majirani zao. Kuna wengine hapa walikuwa wanachochea ukabila hapa na uhasama, tumewaonya there is only one Kenya, hatuna Kenya mbili. Wananchi wakae kwa amani, tukae kwa umoja, na wananchi wote watapata maendeleo bila ubaguzi. Ama mnataka deputy president wa kupiganisha wa Kenya? Si mnataka niunganishe watu ya Kenya? Ndio hata nyinyi wa Meru muonekane mko na kiongozi ambaye ni kiongozi wa kitaifa, sio kiongozi ako na ujinga hapa ya kuchochea watu hapa nyumbani bila kujali kuna watu wengine wa hapa wako mbali. Kwa hivyo mimi nitaendelea na hiyo kazi, na kama nilivyosema siku ile ingine, tuheshimiane na wale viongozi wengine. Niliona wengine waliyekuwa wameanza madharau waambiwe sisi sio watu wa kuchezewa. Wakikuja na madharau watapata madharau, lakini wakituheshimu hata sisi tuwaheshimu, because we were brought up properly. Baotwe tukuri Meru. We were brought up properly. We were brought up to respect everybody. Una respect wadosi, una respect hata wale wadogo, una respect mwananchi, una respect mwenye ako na mali, mwenye hayuko na mali, kwa sababu binadamu ni binadamu. So ule anataka heshima tutampea, lakini akituletea madharau tutaangaliana naye mbaya sana. Kwa hivyo mimi nawashukuru ngukena muno. Wakati nilikuwa nafika hapa, nimepigia rais simu, ako kule Homa Bay, na ameniambia anataka kukuja hapa Meru. Mnamkaribisha hapa Meru? Mungetaka rais atembee hapa Buuri? Akuje hapa Meru? Akuje Meru? Naanzia hapa Buuri. Wangapi wanasema rais amekaribishwa hapa? Ala, si watu walikuwa wanasema nyinyi hamtaki rais akuje huku? Akuje asikuje jameni? Wacha nione wale wananituma kwa Rais William Ruto. So wakati niko hapa nimemwambia rais mimi naenda Kisii, lakini nitasimama pale Kibirichia kusalamia watu yako ya Buuri. Akaniambia ukifika wasalamie na uambie wakini invite mimi nakuja hapo. Na sasa na mmesikia mmesema akuje. Si namna hiyo? Pia ametuma watu yake, kwa sababu nilimpigia asubuhi kama saa 1, ametuma watu yake wameniletea salamu yake, niko naye hapa ya kusapoti hawa akina mama hawa, ya kusapoti hawa watu ambao wamesanyika hapa leo. Munataka rais atuunge mkono ama hamtaki msaada wa rais? Si rais asimame na sisi, asimame na sisi, asimame na wale walimpigia kura, wale walisimama kwa foleni kwa jua na mvua wakimpigia kura.
Asimame nao, awaboost biashara zao. Rais achange asichange? Rais William Ruto achange asichange? Kwa hivyo message yake ametuma imefika hapa. Ni 15,000, 30,000, 100,000, 200,000, 300,000, 400,000, 500,000, 1.1, 2.2, 3.3 million. 3 million shillings. Wapi makofi ya rais? Nione makofi. Wapi makofi ya rais? Na mimi ni jirani yenu hapa, ni mmoja wenu. Kuna maana mimi nitoe? Si mimi niko nyumbani? Si mimi ni jirani? Ala, ndiuga muntu ari kwao atirita mbeca. Nitoe nisitoe jameni? Hata mimi lazima nichange. Hata deputy president achange. Hakuna maneno ya kupatiwa kiti alafu unakaa hivyo hausaidii wananchi. Ala, hata mimi nichange. Nisimame na wananchi. Saa hii, sio kesho. Siwezi enda nirudi kesho. Nitoe saa hii. Wangapi wanasema deputy president achange? Mimi naona sina bahati leo. Lakini nimesalimu amri, nimekubali. Nimekubali. Rais ametoa hiyo, ametoa 3 million, itawachwa hapa saa hii. It is here. Hiyo pesa iko hapa. Na pia wacha nimsindikishe shilingi 5,000, 20,000, 300,000 ama namna gani? 300,000 inatosha? 400,000 inatosha? 2 million shillings. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Niendelee na hii kazi ya kufanya empowerment, ya kusimama na wakina mama mboga na watu ya mkokoteni na vijana hao wenye ambao wako na talanta hawa. Nisimame na wazee, wachuuzi, watu wa mkokoteni, wakulima, watu wote ambao wanahitaji msaada, nisimame na hao. Wacha nione mara ya mwisho wale wanasema salala. Mheshimiwa Rindikiri alikuwa ameongea, na kwa sababu Mheshimiwa Rindikiri aliongea, mungetaka atoe pesa yake ama tumsamee? Si mko na yeye hapa kila siku? Hamwezi msamea leo? Leo peke yake tu. Hata yeye ajaribu. Ajaribu. Hata kama mnakuanga naye kila siku. Mheshimiwa, nimejaribu kukutetea lakini wananchi wamekataa.
Tulikubaliana wewe utaniset, lakini sawa sawa tu, wacha tu, wacha.
Pole pole pole. Unitafute tena. Kwa sababu hao ni watu yangu. Si nyinyi ni watu yangu? Si hapa ni nyumbani? Sasa watu ya nyumbani kwa DP watahangaika wakiwa na DP kweli? Si niko area? Mheshimiwa anajua kwangu, atateremkia hapa, akuje achukue, aongeze. Ama namna gani? Lakini hiyo ya rais 3 million na hiyo yangu 2 million na acha hapa, ya Rindikiri 1 million, hiyo yote imefika 6 million. Si namna hiyo? Na bado viongozi ni wengi. Bado. Tuendelee tusiendelee?
Tuendelee tusiendelee? Wacha nimuite sasa kiongozi katika bunge la kitaifa, Mheshimiwa Kimani.